Ikiwa bado unaendelea kuenjoy kwa stori zote za moto kupitia SamMisago TV, na mimi kama Mr. Storyteller Raman, hakikisha kwamba stori zote za moto naendelea kukudondoshea kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele pale, kwa maana ya kuturn on notification ya kukuwezesha kupata ujumbe kila story inapopanda kupitia YouTube channel yetu. Hopeful utakuwa unaenjoy zaidi na zaidi. Story ikiwa bado ya moto sana juu ya Tanasha kuwa hapa Bongo Tanzania na kumleta Naseeb Junior kwa baba yake mzazi Diamond Platnumz. Kila mmoja amekuwa ana mtazamo wake juu ya uhusiano kati ya Tanasha pamoja na Diamond, lakini pia mtoto wao Naseeb Junior. Ushansoma eh? Tunafahamu kwamba Diamond na Tanasha walikuwa wapenzi na penzi lilikuwa ni la moto sana, lakini kama unavyojua tena kidudu mtu akaja kuingilia katikati, lakini bahati nzuri walikuwa wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Naseeb Junior na amefanana haswa na baba yake Diamond Platnumz. Ushansoma. Sasa kidudu mtu alipoingilia kati penzi likavunjika. Mwisho siku Tanasha akakwea pipa na kurudi Nairobi kwa sababu anaishi Nairobi, Kenya. Ushansoma. So mambo yakawa ni mengi sana. This time Tanasha amekuja Bongo na amemleta mtoto wake Naseeb Junior kwa ajili ya kuja kuwaona ndugu zake, amini ndugu wa mtoto. Sasa mtoto amekuja kuona ndugu zake kwa maana ya baba yake mzazi Diamond, kumuona bibi yake, shangazi zake, wajomba na wengine wote. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana. Juzi kulikuwa kuna pre-party pale Elements kuelekea Tumewasha Tour tarehe 30 mwezi huu wa kwanza. Mambo yalikuwa ni bull bull kinoma noma. By the way, Tanasha aliweza kushambulia jukwaa pale pamoja na mzazi mwenzake Diamond Platnumz, na hata the way ambavyo walivyokuwa wana perform gere ikahusishwa kwamba huenda ili penzi likawa limerejea moja kwa moja. Lakini pia ni ku connectia dots tu ni kwamba Tanasha amefikia nyumbani kwa Diamond, so kuna lolote ambalo linaweza likatokea. Ukaribu wake pamoja na Diamond ni mkubwa sana kwa sasa hivi, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na hata watu wanasema kwamba Tanasha pamoja na Diamond wanaendana kinoma noma. Sasa msanii kutoka Kenya Bahati ameendelea kuwaangalia kwa jicho la tatu watu hao wawili kwa maana ya Diamond pamoja na Tanasha. By the way, aliposti picha ya Diamond akiwa na Tanasha na kuambatanishia na caption ambayo ilisomeka "Woke up thinking if I was my brother Diamond Platnumz, I would not let this beautiful girl leave my house at arudi Kenya. Lakini shida ni moja tu, mimi sio Simba." So kitu ambacho alichokuwa amekimaanisha Bahati Kenya hapa ni kwamba kama ningekuwa kaka yangu Diamond Platnumz, nisingemruhusu msichana huyu mzuri aondoke nyumbani kwangu ati arudi Kenya. Lakini shida ni moja tu, mimi sio Simba, kwa maana ya mimi sio Diamond Platnumz. By the way, kila mmoja amekuja amecomment la kwake kwenye hii post ya Bahati Kenya, akiwemo Tanasha mwenyewe alipita na kucomment kicheko. Inaonekana kama vile alifurahishwa na posti ya Bahati. Lakini pia Wolper Safi alipita na kucomment kwa kuandika "You are very right, wewe ni paka unalia sana." Ushansoma. Linux Sandem Jada akaja kucomment kicheko kwenye hii posti ya Bahati Kenya. So far huo ni mtazamo wa Bahati kuhusiana na ukaribu au mahusiano kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Wewe mtazamo wako ni upi ama una ushauri gani? Ni dropishie hapo, then me Mr. Storyteller nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, go by the name Rama. Enjoy.